Ni aje wasee, Alberto hapa Maisha States, video ingine ya Man Cave. Najua mmengojea hii video weekend mzima. Nimetafuta time ya kuifanya, mazee imekataa kuingiana kabisa. Life happens, unajua hivyo ndio kweli, life ina happen. So ndio hivyo sasa. Ndio video ingine nimeanza leo sasa, Man Cave. Itakuwa nataka fikiria sijui niende route gani kwa sababu kuna ma questions, kuna ma back and forth, hata sijui nianzie wapi kabisa. Naweza sema kama nianzie maybe ma Q&A kiasi ama kwanza ni introduce nini, introduce video. Kwa wale wanijui, jina yangu ni Albert, channel inaitwa Maisha States. Naweza appreciate sana before hata video ende mbali, if you just got in on your way in, like video, if you want to subscribe if you haven't already, that is. Alafu kama una any questions, comment down below. Hiyo ndio musema ile kwa hiari yenu tukianza hii video. So Man Cave Yoga ndio kama favorite ya watu kadhaa. Kuna watu team B, team A na team B. Nikianza hii channel January this year, ilikuwa kuna watu walipenda ile ma long format videos na kuna watu walipenda ile short format videos. So nikakuwa na poll. Hiyo poll ilikuwa ni kama almost 50-50. Kulikuwa na watu enough wa short forms na watu enough wa long form. So ilikuwa yani it depends, I don't know which is which. Kuna watu walitaka ile ni do long format, watu walitaka ni do short format. So nikaamua acha nikuwe na poll. Nikapata kuna balance in between. Kuna watu wali lean more towards short format, alafu wengine wakasema wataka both. So both ili win the house basically. Both ilikuwa na the most majority. So nikaamua okay, sasa sawa, kama ni hivyo ndaanza hii format inaitwa Man Cave. Ile nakaa chini alafu na explain my concept kwa wasee. Huwezi explain concept ya maana in short words kama nini. Mi si mnoma kudo TikTok, ni ukweli base. Si, I would love to kama nina time nichukue video zangu nizikatekate. Hata ndio mfanyanga hivyo specifically. The reason why muka katikati hapa ni ile naweza make ikuwe shorts very easily. Nimestructure in a way that ikuwe shorts, ikitaka kuwe shorts. Naweza trim tu hapa na hapa katikati hivi, naona hivi ikuwe shorts hivi, ikuwe TikTok. That's a mu record video hivi by the way, na keep ile original na kila kitu. So mazee, weekend imekuwa busy sana. Nilifanya do Man Cave kama 2 days ago. Then niwaambia last time mother in law alikam on Friday. Ilibidi nimdrop airport kama 5:30 a.m. in the morning. Hiyo ndio inamaanisha ni 4:30 tunaamka. Airport ni kama tuseme half an hour kutoka hapa kwetu, half an hour hivi, 30 minutes. Alafu nikaenda na son wangu, alipia aliamka alitaka kuambia grandma goodbye. So kurudi nitafaa kurecord video, nikaona sasa siwezi record video kama niko na mtoi. So try ku avoid kuingisha mtoi kwa mtandao kama kwa sababu unajua kuna nini, wala wako monitors wanajua hii story. Unaweza amua kama video it's child friendly ama it's not meant for children. So the moment unaingisha watoi hivi inakuwa story ya watoi. So itakuwa restricted more. So mu prefer ni watoe nje ya video ndio isikuwe restricted juu sometimes muongea ma adult themes. Ina make sense wase? So leo natumia camera different, natumia A74 juu ile kawaida mutumia nime move to the other side. Nishaanza kurevive hiyo side ingine ya man cave. Ile juu ya winter, unajua baridi inaingia. Nataka ikuwe lounging place. Kuna TV hapa na kuna nimebring couch ingine hapa saa hii. Hata leo setup inakaa slightly different. Hii camera ni more clear juu nime understand ile FX3 inataka mavitu more extra. Umeona hiyo? So nimesema acha nitumie hii leo. Nimevaa Rings of Kerry. Hao ni wale wase ile ngoma moka kama ushaona channel yangu kuna wale mademo na dance Irish dancers. Ndio hii group hapa. Ilikuwa established in 2000, inaitwaje? Irish Music Band. Nilibuy t-shirt yao ili kusupport nini. Ndako na record every time wana show up, ndako na record. Juu nilipenda actually kusema kweli kabisa najua part of your group. One of the ule ana play instruments ni family friend of kina wife. So ni kitu ni tunajua sasa juu mudu video sasa in case wakam kwa city ndako na record. That's why ni kitu ni kujuana. Unaona? Anyway. Kweli best. So walinipatia shati, nilibuy. Siko iko free, nilibuy hizi shati by the way. Nililipia. Sikogi vitu za bure mimi, hakuna kitu kaa hiyo. Ni business, acha ni support. Unaona? Kama naweza acha ni support. Kama siwezi, speaking of which, support. Sasa sijui nifanyaje. As I go through your list. Kuna watu walinitumia, walienda ka subscribe kwa Al Haul kama 2 weeks ago, kitu kaa hiyo. Alafu nikawaambia hawa wase wote 2 weeks ago. Nikawaambia watume namba yao ya simu kwa Instagram wanajijua. Alafu kuna most nimetry kutuma inakataa kuingiana, sijui kwa nini, ama utumii jina yako real, sijui, I don't even know why.
Kuna watu nimetumia ime go through, kuna watu haija go through. So hata sijui nianzie wapi kabisa juu niko naona kuna kama ilianza, acha nione kama hii ni nini. Kama naweza soma haraka haraka. Kuna watu kadhaa walikuwa hapa hivi. Huyu ni, okay, tuanze na moja. Okay, kuna, oh man, kuna wengi sana hata sijui. Okay, sawa. Tuendelee chini kidogo. Aha. Oh, kuna wengi sana. Sijui nitajaza majina ama nifanye hivi. Ndawa to make private. Ndawa text, ndakutumia message kwa Instagram, nda reply nikwambie please confirm your name and your phone number. Alafu your phone number kumbuka ni hivi. Kama namba yako ni example ni nini? 7, si nataja tu, sitaji namba ya mtu. Tuseme kama ni 0751 alafu 880 880. Nitumie namba iko hivi. Plus ile plus sign 254 alafu skip hiyo 0, anzia 751 800 800, kitu kaa hiyo. Itakuwa easier. Juu hiyo na copy tu immediately alafu naituma, itakuwa rahisi hivyo. Nimetry kutumia wasee kila saa inaniambia rejected. Sijui kama ni end yangu ama ni end yao. But kuna wasee ime go through, so sijui which is which. One of them may go through, one is go through. Hii tu ni kwa ya lunch, asante. Wala wasalimii si bot, poleni mazee. Siwezi, I can't do it twice. Kwa channel yangu inaitwa Al Haul, ilikuwa na 993 subscribers. So kaambia watu the first 7 people wala watasubscribe ifike 1000 ndawatumia lunch. Ilikuwa hiyo story ya hivyo. So nikapata watu kama 14 ama 15. Hata maybe ni 20 sasa ama 26, sijui. Hao ndio sasa kasema wacha nianzie na wale wa kwanza, wale the first four, na ilikuwa 7 initially. Alafu nda move kwa hao the other 7 itakuwa 14, alafu maybe hao wengine 10 baadaye. I mean, so I don't know what to do. Lakini nyinyi mtangojea. Wale walikam baadaye mtangojea kidogo juu na prioritize wale walipata message the first 7. Lakini ndahona kila mtu, ndabuy lunch kila mtu. Ni lunch tu, unaona? Si big deal. Na mseme tunawalipa, siwalipi, ni lunch tu, msema ni lunch tu. Juu hiyo channel ni Al Haul. Al Haul ndio ni bring your door. Hiyo ndio my employee. Ni my employer, Al Haul imeniandika job mimi. Mufanyia job Al Haul. So ndio hivyo sasa. So kumbuka ndakureply unitumie first name, last name, government name by the way. First name, last name na uconfirm phone number yako vizuri kama ni M-Pesa, kitu kaa hiyo. Na shabitu ile heads up ndio muone wala tawachii nini. Najua iko ya watu wengi, kuna watu wanangojanga man cave vibaya sana. Mtu akaido on Friday but saa hii imechelewa juu kambuyu bana, najua tuna responsibilities will increase. Gonna doing it perfectly on Friday na malizana nayo, lakini saa hii tangu mtu hii akuje imekuwa story mob. So hii story ilifaa kuwa ya credit score, lakini labda ndaigusia juu kuna vitu mob zime come up, kama vitu mbili tatu zimecome zimecrowd hiyo kidogo. Alafu hata ile ya currency ndaido the other side juu inataka overhead camera, juu kuna sina hapa hivi. Kuna lens nimebuy ile inaitwa macro lens, ile inapiga picha up close. Si ndio kunafaa kuwa anyway, macro lens. Mtu anajua macro lens nini, anajua iko na short focusing distance. Hiyo ni poa kwa top down juu ina focus vizuri kabisa chini. Ndio ndaifanyia kwa hiyo meza kwa the other side. Ndio show clip hii place vinakaa anyway. Hiyo ndio point sasa by the way. So kuna swali gani? Ulianza na wasa wakaniuliza mambo ya ilikuwa nini hiyo? Straight track. Straight track, expedite. Nishabonga hiyo story a couple of videos earlier this year, some time back. Unaweza trust hiyo, ukitaka get hiyo video unaweza get huko way back then. Lakini ndai address tena, labda ndakupigia simu kitu kaa hiyo. Tuongee. Alafu badala ya ku repeat the whole video. Lazima sijui nili cover everything kwa hiyo straight track. Nini nyingine tena? So kuna vitu nakuongea, sasa niongee juu ya jobs za tech jobs. So okay, siko familiar sana, but acha ni comment juu ya hii story. Juu nimeshaongea na watu wawili watatu wanajijua. Kuna majob hizo ziko hapa US kama outra ku outsource jobs zingine US. Suppose kama kitu kama nini? Kama coding. Coding inaweza outsource kwenda maybe India, Kenya, kitu kama hiyo. But waki outsource hiyo job inamaanisha they will pay you less than if you're an employee in America. Kwa nini? How is that possible? Uki outsource job yako hapa States, kuna law zina govern employee Employer relationship hapa States. Iko under the jurisdiction ya hiyo employee employer relationship. So unapata kama uko outside the US, ina change kidogo. Kwa nini ina change? Because inakuwa story different, haikui the same ile ya uko outside ile law iko protect, uko outside. So utapata they'll pay you whatever they want. It's a way of cost saving. That's why outsource hizo job kwenda Kenya. Umeona kitu kaa hiyo sasa? So ukifanya upata job hapa States, kumbuka hivyo. Na kama wewe ni one of those guys ule unafanyanga job online, working from home, kuna schedule ya US, wewe unafaa kuja hapa kuvisit, by the way, because you already have a job. You don't need to go to the office, iko online job. So kile utadu, inafaa kuja hapa States kutembea. Tafuta visa ya B1 B2, kuja visit, kaa hapa one month, angalia shule, angalia options, angalia kama weather, kila kitu, wherever you come, alafu nirudi Kenya uende uamue, kwa sababu unajua green card si ya kila mtu. Nishaongea hii story before. Green card you're gonna serve at least watu wamekam hapa US na green card, naweza sema tu on the top of my head ni kama 80%, I mean 20%. 80% walikam maybe mastudio kusoma, wakameet msee, wakaoa. Ukioa mtu raia wa hapa, atakuwa apply, utakuwa pia na green card, alafu mwisho utakuwa raia. It takes only 3 years kama mmeoana. So hivyo ni watu wengi kuja hapa hivyo, wanakam kusoma, alafu wana end up kukaa hapa kabisa juu alimeet mtu wakaolewa. Hiyo ni legal, by the way, ni legal, si mimi nimesema. Hata kuna best yangu mmoja amenitumia hiyo kitu kwa email, naijua already, na kuicover kwa topic ingine. Ni legal. Utakam States kusoma, utapata mgoso wa lami kwanza, wako wengi sana, au tafuta watu weusi kwanza. Kwanza wanapenda Wakenya sana juu Wakenya ni hardworking. Wakenya ni hardworking sana, by the way. Wazungu wanajua hiyo story, si ati hawajui. They know, they know. So utapata mzungu, alafu atakuoa, alafu after kama 3 years hivi utapata work permit, upate green card, akufailie. Alafu after 3 years you're still married, uta apply kuwa citizen by naturalization kama mimi. Alafu utakuwa na kila kitu, alafu you can do whatever you want sasa after that, juu utakuwa na access to banks na kila kitu. Hiyo ndio nasema sahii, by the way. That's the whole idea hizi vitu. Ina make sense wase? Kuna njia za kuja States za come other ways besides green card. Green card ni kama raffle. Sasa so kama uko na job, you're working from home, wewe unafaa kuwa hapa hivi. By the way, I don't know what you're doing in Kenya. Inafaa kuwa hapa already, kwa sababu ni easier kukuja hapa, itakuwa easier juu utakam job inaendelea, bado uko na job. Usijaribu kuambia job ya outsource, kama tuseme uko Kenya unafanya job ya States, alafu uambia kuandikia barua ukuje. It's not in their best interest kukuleta hapa wewe, kwa sababu kuleta hapa they have to pay you ile rate ya hapa, na rate ya hapa ni a little bit more, itakuwa they'll have to pay you more money. So they're not saving so much money per se, kitu kaa hiyo. Hiyo ndio story moja nafaa kujua, by the way. So kama uko Kenya, we do job Kenya, come kutembea, juu you don't need to be in an office. It really makes sense. Mambo ya kupata job za tech nda look up, juu mufanya trucking. Si mnaelewa mufanya trucking na niko so focus na business yangu, juu hiyo ndio my inalipanga bills. So I don't really nisemaje, si concentrate na vitu ziko outside scope yangu ya job. Kama mambo ya trucking najua, mambo iko nje, nataka kuiwacha kidogo hivyo. So ndio nasema hivyo, but for your sake, ukiuliza swali naitafuta nipate hiyo means ya kuifanya ikuwe nini, ikuwe useful, viable. Ina make sense sasa? Sawa basi. So tuanze kitu ya first kabisa, YouTube. Tuongee juu ya YouTube. Kuna Wakenya ni ma YouTuber wa Kenya. Mimi nasema tu kile nimenotice, ukweli kabisa, ma YouTuber wa Kenya, wale wasa kwa YouTube Kenya, au gani kama wako na class ingine, ni ma celebrity wako class higher than kila mtu. Na understand hivyo. Juu nimekuwa nikitry kutafuta makolabo na wase wa Kenya, nimeshindwa. Maybe utanisikia sahii wale ma YouTuber. Kuna wale kidogo wao wana, si kila mtu huona hii channel, najua hivyo. Kila mtu ana design yake. Lakini kuna wale ma YouTuber wa Kenya. Juu kuna information fulani naweza kupatia kama wewe uko Kenya, alafu uongee ile mimi siwezi ongea juu niko hapa. Unajua mimi ni naturalized citizen, niko na biashara hapa, so lazima nichunge ugali yangu. Nasemangaje, do not bite the hands that feed you. Unaona? Lazima nichunge ile territory mali niko sahi, territory yangu. Juu sitaki kuongea vitu fulani controversial alafu nijilete kwa noma bure. Sawa. Sasa kama wewe ni YouTuber kwa Kenya, get in touch. Nikupatie vitu unaweza ongea juu hizi vitu kwa channel yako, nikupatie material.
Itakuwa poa hivyo juu well from your perspective utakusikiza more juu uko Kenya utaambia wasee ni hivi na hivi na hivi. Alafu najua kuna watu wako na hard time kubelieve hizi stories za green card na kila kitu. I don't even know why. Maybe tu ni nature ya binadamu. Hadi nimesahau kurecord audio yake ya nani. Ah, hope mnanisikia poa though. Sijui, hebu tuanze tena. Tutaanzia hapa hivi. Nimesahau kurecord audio kabisa kabisa kabisa. Mtu na clap na kama naweza clap. Hiyo moja imetosha. Ndio ile ikisynchronize. Nimesahau kabisa mazee, poleni mazee. Hii job hii ni noma, ni noma. So next week nitakuwa labda tuta miss Man Cave na try ku squeeze in. Juu next week niko busy busy. Kuna birthday ya watoi on Sunday, wana kwa best yao birthday on Sunday kama the whole afternoon. So itakuwa morning na afternoon kitu kaa hiyo. Alafu on hiyo saa to kuna afternoon kuna best yangu fulani iko na kama naenda job ya kufilm na filmia na pictures za kila kitu. Ni job, hiyo ni job ya kulipwa. So nitakuwa na hiyo job busy sana. Ndio nilikuwa na meeting jana by the way. Leo, jana nilikuwa na meeting jana. Nilimeet nao tukadiscuss kila kitu, nikaandika ma notes, tukamalizana. So sijui nianze topic gani. Nataka kuangalia which is more useful. Tuseme tuanze na YouTube for example. YouTube. Nimeongea na best yangu mmoja leo. Muongea na watu siku hizi, kuna watu wananipigia simu tumeongea na watu kadhaa. So tumejuana sasa, hii ni poa sana. Hata watu more than one, kuna watu tumeongea kadhaa kadhaa. So kuna watu waga YouTube. Nisema acha nikupatie advice ya YouTube. Na ni asha do video, huyu msee asha do video, Owen alido video ya YouTube kama 2 weeks ago. Lakini hiyo ni perspective la alisema. Mimi naongea juu ya perspective yangu. Mimi nikianza YouTube, nimeanza YouTube 2016. Nimeanza YouTube by the way. The first thing ile I didn't know what I was doing. Nisema tu nikabuy GoPro, nikasema acha nirecord na GoPro. Ilikuwa GoPro Hero 4 I think. Ilikuwa haina image stabilization, ukitembea na shake shake. Sema how can I make it smooth? Because acha ni ride bike. Nika ride bike bado iko na shake shake. Kisha sasa I don't know what to do. Alafu nikaanza kuedit na ile program ya GoPro. But still nilikuwa na camera. Sikumbuki nilikuwa na kamera gani. Nilikuwa na Canon 80D. I think ni 80D. Ama ni gani hiyo? Something like that. Nilikuwa tu napiga nayo mapicha mostly. Kutry kushoot video nilikuwa na video yake si poa sana. Nikabuy 90D, I think 90D. Ama ni 70D. Sikumbuki hizo manamba na confirm. So nimeanza YouTube siku hiyo. I didn't know what I was doing though. Nilikuwa inspired na msee aitwa Casey Neistat. Alikuwa anadu vlogging. Nilikuwa na vile anadu, ukidu YouTube alafu do vlogging na unaenda outdoor, una vile mimi nikishoot kamera yangu mtumia kamera iko wapi? Oh, na kamera hapa hivi. Ah, ndio hii kamera. Hii ni kamera moja. Hapo mtaweza ona. Umeona sasa? So mostly nikishoot mimi mtumia hii ni auto. Unaona hii green hapa? Sijui kama mnaona green. Green ni auto. Hapa ni auto hapa. So utaona hata msitumii auto. Auto ndio hii hapa. Mimi situmiangi auto. Mtumia manual. Umeona manual. Kwa nini mtumia manual? Juu hii hapa hivi, hii ina change f stop, light stop hii hapa. ISO iko hapa nyuma. So mmoja anatumia manual ni control kila kitu. Hii ni kamera gani? Oh, hii nilibuy na hii lens by the way. Hii lens hiyo ishi hapa. Inaitwa 24 to 105. Nilibuy hii kamera tu vile exactly vile iko hivi, ilikuwa body na lens yake. So hii lens ni poa ku travel, ni zoom. Ni f4, unaona? Inakuwa big hivyo. Ina zoom. Alafu nimeiwekea ND filter. Nimeweka ND filter. Na hii glass iko mbele hii. Hii ni ND filter. Nimewekea ND filter. Ni kama sunglasses, so unaweza ikuwe dark hivi, unaona inapotea. Angalia, imekuwa dark. Si unaona? Hii ni stop gani? Inakuwa dark kabisa hivi, hata huwezi ona ndani. Ama ni increase, inakuwa light. Nikirudi hivi utaiona ndani, unaona? Si unaona sasa inakam. Sijui kama mnaona. Hii ni ND filter, neutral density filter. Sawa? Iko hapa mahali hapa. So hii ndio kesi yake hapa sasa. So mimi nikishoot na camera mostly mushoot na manual. Haya, kuna S, kuna aperture priority, kuna vitu mob, kuna program, alafu kuna hii S, S ni nini? Kuna ISO, iko wapi hiyo ingine? So alafu kuna ma customize buttons, iko na ma customize, ma custom. Nyuma inakaa hivyo. Unaona? Hii ni A74. Inakaa hivyo. Unaona sasa? Ukifungua screen nimetoa nini? So hii yangu nimewekea cage. Kuna hii cage hapa. Hii cage inaitwa small rig. Unaona hiyo cage? Inaongezea ma mounting.
Juu mutumia kwa video hii, kuna hii cage iko extra, kama cage extra imekam juu yake, imezunguka hivi, unaona? Ina ma handle, kuna handle moja hapa, handle on the side. So it depends. Alafu hii ni nano rail, alafu nime max, hii nime max. Hii ingine pia ni A74, kuna mbili. Hii ni moja wao na show. So ukienda kushoot YouTube na uko streets, the best thing, angalia hapa. Kama una kamera kama hii, that is, tumia auto. Unaona auto hii? Auto. Tumia auto. Ndio hiyo, angalia. Auto. Unaona hapa? Auto. Hii green hii. Tumia auto. Kwa nini auto? Haitakusumbua kuchange change vitu, itakuwa tu ina pick na change yenyewe. Juu yenyewe kwa streets ni more na content creation, si camera settings, sawa? Content creation. So tumia manual, sawa? Alafu labda kwa lens kama hii, hii ni 24, utaka wide, ni poa kuwa wide, wide ni 24, alafu zoom ni nini 105. So tumia wide. So nikisema nikivlog na hii kamera, kama ni kwa streets, kama naongea kitu ndafanya hivi. Na screen ndio hii, unaona screen, na iflip hivi, na niangalia, naona screen ndio hii, ndio hii screen. Na niangalia na iflip hivi. Alafu nashika kamera hivi. Wide enough mahali naweza jiona, alafu pia nione background. Sawa? Nikitaka nikuwe na background ile ina disappear ile. So hii lens ni F4, inaitwa F4. F4. Sijui kama mnaiona. Il Sony, sijui kama mnaiona kabisa, mtu try kuzoom in kama mtaona kuna light, hata nione kama ndio hiyo, unaona hiyo? Ndio hiyo lens. FE inamaanisha full frame, 4 24 to 105 G, OSS ni optical steady shot. Iko na stabilization. Mubuy my F4. F4 ni poa sana kwa video by the way. Alafu ina flip screen. Unaona hiyo? Flip screen. So ukivlog una vlog na kamera kama hii, make sure iko auto, auto. Nikipatia msee kamera, hey, nipige picha, muiweka auto immediately sababu hata jua zile settings zangu. Kama hii iko manual saa hii, hii iko manual. Hata naona iko overexposed, ni vile tu saa hii ni usiku, sina time, nimesema acha tu ni kiki video iendelee. So kamera ndio hii A74. A74 kuna nini hapa? Iko na hapa ni kuna microphone jack, naona hapa. Na nimefungua hizi, kuna madoors hapa. Kuna hii ya headphone, kuna microphone, alafu kuna USB type C, alafu kuna USB ile regular, alafu kuna HDMI, ile ya HDMI hapa hivyo, unaona hiyo? Acha nitry kuwawekea muone, sijui kama mnaona poa. Ina zoom. Labda nifunge macho ndio muone poa. Aya, hata sijui kama ina zoom bana. Minimum focusing distance hapa hivyo, unaona? Hivyo. Ina hizo vitu sasa, ndio hii kamera. Hii ni A74. HDMI hapa, HDMI. Alafu kuna headphone jack. Niko na headphone jack hapa hivi mahali. Microphone, kila kitu inaingilia hapa ndani. So ile microphone hutumia ni ya Sony. Sony ukiingisha hapa juu kwa hot shoe, hapa kwa hot shoe ina communicate na camera directly. Niko na ile Rode though, niko na hiyo Rode, lakini hiyo Sony imekuwa very forgiving. Ala ndio natumia saa hii iko hapo. Na mbili by the way, moga na two of everything. Hii na hii, hizi kamera mbili zinafanana. Ndio tu iko na F4, iko na wide, iko na hii ni kama mid range. So wide, mid range, alafu kuna telephoto. Telephoto ni lens big sana. Sijabeba hapa leo. Naweza go through hizi vitu zote by the way kama mnataka tena. Kuna video moja ni doing ya camera review, alafu sijui nilipoteza hiyo video wapi, nilipata juzi by the way, but nilifanya ilikuwa April last year ama ni this year, April this year. So nikipost sasa ita make sense juu vitu naongea ni vitu haziko up to date, haziko up to date in a way. So even nimu record kwa camera, sawa? Kama una kamera kama hii, hii tu nasema tu example, si ati lazima kama una, sawa. Alafu hii kamera iko na memory slot, iko hapa, hapa ni place ya memory, hapa ni place ya memory. Unaona hii? Hivyo. Ina memory ngapi hapa hivi? Juu hii ni professional, ina mbili, angalia. 1 2. Mtu 200, unaona hizi SD cards mbili. Tena show, angalia natoa mbili hapa. Unaona ndio hizo. Minimum focusing, labda nifunge macho ndio mtaiona. Hata sijui hizi display. Mnaiona? Mnaiona sasa? I think mnaona saa hii. Mbili, slot ni mbili hapa. Ina two slots. Sawa. Moja hapa itachukua slot ya kwanza itachukua ile CS Express type A, alafu hizi ni za kawaida. Hizi ni ma Sony Tough. Poa sana hizi. So kile mudu ni hivi, nikirecord kama nikienda biz ile kitu serious kama hiyo ya Sato. What I'll do, ndakuwa na redundancy. Sawa, redundancy. Ndakuwa na make sure hii nini memory moja ina record, I mean both zina record video and photos at the same time. At the same time. Kama capacity ya hii ni kama 4 hours. Hii kamera natumia ni kama 8 hours. Memory ile niko nayo. Hii ni hata sijui ni ngapi, capacity ni ngapi. Hii ni 128, hii ni 256, kuna 512. So hii ni 128 by the way. Hii ndio kamera ya first nilibuy, A74 yangu ya first. Hii ni ya second, iko hapa ndio ya second inatumia na kwa record. Kuna FX3 pia, two, so professional, two memory slot. Alafu battery inaenda up, up and down. So je, nimeweka hii case inaitwa Rhino case, mfungua hii, kuna kamlango hapa, there's a door. Unaona hapa door. Alafu sasa nafungua, natoa battery hapa. Sawa. Battery ndio hiyo. Hii battery inaitwangaje ya Sony? Sijui inaitwangaje hii. Something Z, ni very common za Sony. Hapa minimum focusing distance. Lazima nifunge macho, sijui kama mnaiona. Ndio hiyo betri yake sasa. Sawa. Nirudishe hapa hivi. Karibu atakufa hii betri. Niko na record leo kitu moja, hata sijui kama ndaipost hiyo. Niko nataka kurecord kwa gari na hizi kamera leo. Nione kama so lens yenyewe iko na 24, kama inaweza focus, iko na 24, 24, 35, hii ni 50 I think, 75, alafu hakuna, alafu 105. Unaona? Though ni f4, haina ile blurry background. Hii ni zoom lens. Sawa? Hii hiyo ishi kwa hii kamera. Hii inaishi tu hapa. Hii nilibuy pamoja hivi, the set pamoja hivi, naishi hapo. They live together. Zinakaa hivyo forever and ever. Nilibuy hivi the same ways, nimekaa tu hivyo the full time. So in case I need another lens, na lens moja hapa hivi. Tena show. Nasimama kidogo. Samahani bana, samahani. Aya, kuna hii lens hii. Hii ni Sigma. Sawa. So hii Sigma kile na do 35mm Sigma. Hii nikiingisha hapa itakuwa more sharp. Na hii ni prime lens. Hii hai zoom. Hii sasa nikitaka kama na kuona lazima nitembee nirudi mimi mwenyewe na kamera. Hii ni Sigma sasa hii. Hii ni 35. So 35 ina cover. So hapa kuna 35, ndio hii 35. Na hii ni 35 prime. Hii ni prime. Hii ni zoom. Sawa. Difference ya hiyo. Tuongea juu ya YouTube hapa by the way. Industry na show. Hata kama it makes sense usijali, utaineed baadaye. Juu mimi nililearn hivyo, unajua mimi nililearn hivi YouTube yangu, nisema I learn by doing. Umeona? The best time to learn something is learn by doing. Uta make mistakes now. When you make mistakes inafaa ulearn on a daily basis ku embrace your mistakes. Kwa sababu your mistakes ndio kama feedback. You learn from your mistakes. Usichukue kama ati don't let your mistakes beat you down. Kwa sababu unajua nini? Sijui niseme binadamu si wagaje. Sisi ni ma professional na failure. So we got professional failures by the way, by nature. Kila mtu you fail by the way, everybody fails. Sasa so usijali sana ati mazee sijui kile nafanya. Wewe anza. The most important thing ni kuanza. Don't even be afraid to suck. You will suck in the beginning. Naona? You will suck, I guarantee you. Video ya kwanza itakuwa ya ujinga sana. Hata ukiangalia unasema why did I do that? But advantage ile ukianza YouTube, mnajua wale watu wameanza. The first 10 videos nobody watches them. Watakam baadaye kuwatch. So zile itakuwa so embarrassing. Ukiwa tu embarrassed I delete ama uiweke private. Umeona sasa? But itakuwa very embarrassing. Kwa sababu lazima uovercome ile fear ya kwanza, ile fear kwa camera. Hata mimi na fear by the way mpaka leo. Nasema najidoubt, nasema sasa sijui nifanye. Sasa nasema how can I not do a video na mimi nafaa ku encourage wasee do video. Umeona story kaa hiyo sasa? So ninawaambia mazee, lazima overcome hiyo fear. Embrace your fear. Kwa sababu ukisema what if, what if? Watu wengi wana hiyo what if, what if? Nikikam States, nini itafanyika nikikam States? Mbona si ungoje ukuje kwanza, alafu ndio niulize hiyo swali kama uko hapa. Alafu uone vitakuwa. Ita work out. Nasema hivyo ita work out. Wasee wako na doubt sana. Sawa, kuuliza swali si mbaya, kuuliza si ujinga, na understand hivyo. Lakini understand that vitu zitafanyika bila your intervention. Suppose kama nimeongea juu ya kamera, sasa hiyo ni kamera. Ukiwa na kamera, tumia auto. Ukinunua GoPro, hata usijali kulearn ma settings. Juu GoPro ni poa kama una shoot mchana by the way, during the day. Ikiingia kwa giza, ile sensor haiwezi handle giza. Na GoPro hapa kweli, hapa ni man cave. GoPro, mweka kamera zangu upstairs by the way. Juu hapa mwoga siko kila siku. Sijui kama naweza show nini full frame inakaaje, on, off. Kama naweza fungua hii, kama naweza ifungua. Ndio hiyo lens, cheki. Ah, imejifunga bana. Hebu tuone, ndio hiyo lens, angalia. Umeona hiyo? Hiyo ndio sensor. Hii ni full frame sensor, 35mm. Unaiona vile inakaa? Nikifunga hivi inajifunga. Hiyo jifunga by the way.
Ni very dangerous kuexpose lens hivyo, lakini naifanya tu juu for your sake, by the way. Hiyo jifunga ni shutter speed, naona imejifunga. But hii si cover yake, hii tu ni ile nini inaitwaje? Ndio hiyo sensor, hii ni full frame sensor, ina cover the whole, ni kama ile film ile 35mm. That's how big it is. Even una feel sa hiyo ndio story ya camera sasa kushoot naye. So tuingie kwa YouTube. Sasa umeanza YouTube channel, sawa? Alafu tuseme una report ma news. Alafu unashinda mbona ugrow? Why am I not growing on YouTube? Why do you think you're not growing? Nyiwase kumbuka the first time uliwatch Maisha States, alafu ukaangalia channel yangu, alafu ukaanza kuwatch kila siku. What made you wanna watch more of my channel? Ni hii, naona hii face to face, ile naangalia kamera naongea na nyinyi. Nakumbuka the first time hata wasee maybe wako silent siku hizi hawakuwagi na comment. Kuna swali nilichanua in the beginning. Walisema unajua the first time nilikuwa hii camera, by the way. Nilikuwa nafanya hivi, acha niwashow you example. Nilikuwa na kamera kama hii, sawa? Ndio kamera, sawa? So na shoot video, alafu nikachukua hii screen nikaiflip hivi. Sawa? So nimeflip screen nikiangalia kamera hivi, I was looking at the screen. Na ni macho yangu ilikuwa hapa. Naangalia, najiangalia kwa screen hapa. Na so nimeongea 1 hour naongea, naangalia screen. So na lens, mtu anafaa kuangalia lens katikati, si screen. So macho yangu ilikuwa hapa kila saa for 1 hour. Niliangalia hiyo video, I was very embarrassed, by the way. Nilikuwa so embarrassed. Kwa nini nilikuwa embarrassed? Mu shoot video, but most of the time nikishoot video, I'm the guy behind the camera. Mimi nikimwaga hivi, niko hivi. Mimi niko behind the camera na kushoot hivi. So nimezoea kuangalia screen ni kuone orientation kwa wapi, framing, toka framing ile na meshoko ndani ya frame. So ikafika ile ati ni flip camera hivi nijiangalie. I didn't know what I was doing. But hiyo content natafuta hiyo video, sijui kama naweza link. So hiyo content, at least content ilikuwa, but I was looking away. Did I fail? Nilifail na one thing. Fail yangu ilikuwa nilisahau kuangalia screen. Kama sasa nafaa kuangalia lens hapa. Sasa naangalia chini kidogo hivi juu naongea na nyinyi, juu na pick vitu nasoma, mta notice hivyo siangalie screen juu kamera iko high kidogo. Kamera yangu iko hapa, iko hii level hapa, kamera hapa kwa macho yangu. But na screen hapa chini. Hii screen nimekuwa naye for a long time. Sijaifikiria kuiplug in, kusema ah we ni plug in screen itakuwaje? So siku hizi na plug in screen iko hapa hivi. Yaani mtaona naiangalia, I'm looking at the camera while I'm recording. Hata hapa ni lift up kidogo, ni vile sikujua kama kamera itakuwa this high. Nimechange setup kidogo, by the way. Kama nakaa off kidogo, nimechange kila kitu hapa hivi na way. Nime create space, nataka move zile ziko wapi? Hizi vitu hizi nataka zimove hizi hapa. Hizi zinisumbua kichwa. Ni storage. Kuna treadmill hapo nyuma. So anza hivi na YouTube, ongea kwa kamera face to face. Ongea kwa kamera hivi kabisa. Ongea na watu. Kwa sababu ukiongea na kwa kamera directly, it's like you're talking to the people who are watching you. Inasaidia sana hiyo kwa sababu una build correct connection, una build ile relationship because mtu anakuangalia is a real person. Kumbuka hivyo. Ukiwa na watu wanakuangalia 100, kama kwa the first time nilikuwa na 100 views. Kuna watu walikuwa hapa nilikuwa na 100 views. Nimake video moja ya ujinga nilisahau hata. Nilikuwa na fuel, kwenda kuangalia phone hivi kuna 100. So nikachanganyikiwa. Sijui nifanye video, niko na fuel anyway. I didn't even know what I was doing. Kwa hii channel, at least kwa hii channel. Ile channel ingine ile Al Haul, niko na scribble kwa track. Nimeachieve ka milestone hivyo hivyo. So inaendanga hivyo mazee, lazima uconnect na watu face to face. Ina make sense hivyo. Hii ni story ya YouTube, by the way, naongea juu ya YouTube juu kuna mtu aliniuliza swali hapa hivyo kwa email. Connect na watu, ongea face to face hivi. Iko very random. Hii ni man cave random. Nataka specific nitawaambia. Nilisoma book moja inaitwa YouTube Secrets. Iko na huyu mse wa Think Media. But Think Media ni channel ya YouTube. Enda watch kuanzia 2 years ago. Think Media. Think Media. Iko na watu kadhaa. Kuna Sean Cannell. Sean Cannell ndio mwenyewe CEO. Alafu kuna Omar Akatari. Alafu kuna Nolan. Nolan ndio kama manager. Alafu cameraman wao sijui aitwa nani, nimesahau jina yake. But hao wasee hufundisha na mambo ya YouTube. Kuna wasee wengi hufundisha resources za YouTube. Ala kuna labda zingine mimi sijui yenyewe mnajua. Enda watch watu how to start your YouTube channel. Wataongea juu ya hizi matip. Mimi nisoma book. Inajua kawaida ya book ile musema, but hiyo book iko somewhat outdated sahi juu YouTube hiyo gonna change every year. Ile I think ameandika moja updated, the new updated one. Mkisahau naweza wekea link kwa description, muione vile inaitwa. Ya maybe kwa Amazon link, wale wanaweza buy wabuy, wale hawawezi, kitu kaa hiyo. Una learn how to do YouTube. Ni ile face to face ni very important. Alafu as usual, ukido YouTube ni kama maisha yako in a real time, in real.
Lazima ukuwe na consistency. Usipost video moja alafu ngoje one month alafu post ingine, alafu ngoje 2 months alafu post ingine. Si wewe ndio shida, ni ile algorithm ya kusahau. Unajua YouTube ni they do things that serves their interest first. YouTube ni business. How do they make money? Au sell my ads. So ukimake video yako, kama ukiona ad ikirun kwa hii video, hiyo ad ndio imelipiwa. So kama mi niko partners program, wananilipa hiyo do ya ad, na si do mob, by the way. Ni kama sijui ni ikapi zile ma coins zangu, pennies to the ma coins, ni ma coins alipo penny per view, but sijui 10,000 views, it depends ni ngapi. Alafu kwanza ni kama CPM. CPM ya Kenya ndio iko lowest kabisa. Kama nakumbuka, niko naona CPM Kenya mwingine ilikuwa sijui $1, $1 per sijui how many views, per 1000 views, kitu kaa hiyo, 1 cent, kitu kaa, yani my pocket change. Na by the way, kama wewe uko na do, ni buy a coffee, buy me a coffee. Hapo hivyo kuna link. Hiyo ni link ya kubuy coffee ile una support channel. Buy me a coffee ni kitu kama $5 hivi. Hiyo pesa ukinipatia, ukininunulia coffee, inaenda directly kuhelp hii channel grow. By the way, juu kuna vitu at the moment mu ndio mu finance channel. Anything na come kwa channel, I'm the one who's financing it, lakini nataka eventually channel ijisaidie kivyake. So if you want to, if you can, buy me a coffee. Kuna link hapo in the description. Once in a while, unaona, ama kama ma super chats, hiyo sija establish bado, but hiyo ina support channel directly, si mimi, so that I can keep doing this, kwa sababu kuna ma interview nimeambiwa na wasee, wamenipigia simu, wamekuwa in touch, itabidi niende out of state. So nikienda out of state kudo interview kama December hivi, that will be a treat. Ndafanya the same same thing. Nda make video ya man cave out of state, nda fly drone kwa hiyo city niwaonyeshe, ndatembea, yani naenda ni maximize hiyo place, ni washow kila kitu at the best I can. Kama sitamaliza kila kitu, ndarudi tena kuifanya baadaye tena, juu that's what you do. Ibra kwa busy kidogo siku hizi, akona vitu mob, akona sema mwanaume anajijenga, acha ajijenge bana, ama vipi? Acha ajijenge. Nimwambie at least atumeka video kama mbili per month. Ako busy by the ako very busy Ibra, ana try kudo vitu kadhaa. Unajua mwanaume akitafuta, acha atafute. So akikuwa na time, tutado vitu kaa hizo, tuende kwa show places. Kuna place mob, by the way, kuna place mob sana za kuonyesha, mob sana. Ukisema tu ma mall peke yake, kuna sijui mall saba ama tisa hivi. Alafu kila mall iko na unique features ndani yake. Kuna maduka, kuna yani content haiwezi isha hapa, by the way. Kuna so many things kufanya content. Tuweza kama car reviews, ma car dealership, tuende the best Mercedes, kila kitu tutaka, whatever you want. Ni time tu ndio hakuna, by the way, but lazima tulipe to feed familia. That's the only story. Lakini kumbuka hii story ya YouTube, to back to YouTube, make face to face, angalia camera hivi alafu make video. Whatever you do, hata kama report news, wacha watu wakujue, let them know the guy behind the channel. Ni important kwa sababu ni ile human connection. Human connection iko stronger than kama nikireply ma comments alafu nione comments watu wana reply kila siku. I know ile I can feel you. I don't know, sijai kuona, sijai meet, but tukiinteract I can feel the energy. Ni kama nakujua. Umeona? Ni kama vile una comment, najua hiyo, najua huyu ni wewe, najua huyu ni nani. Hata kuna watu najua, nimeelewa kuna watu walibadilisha majina zao wakaweka jina zingine bonoko hivi. Au sema kama ninja watchers. Sasa nime understand why people do that. They don't use their pictures, they don't use their, ni kama wanatumia avatar. Kwa sababu kuna watu fulani au do job online. So wataki ile identity yao ikuwe kwa YouTube juu job yao iko sensitive. So lazima watumie account bonoko ile haina picha yao, avatar, ndio wa communicate. That's still okay. I know there's a human being behind that. Bado mu appreciate hivyo. Mi sasa nimeshajiweka hapa mbele ya kila mtu. Mimi ni unaona Albert Maisha States, niko hapa mbele ya kila mtu. Mjeni za last name yangu, I don't know the last name yangu ni gani. Last name yangu rahisi sana, by the way. Naweza waambia ni very easy. But si lazima mjue. Juu ndio government name. Hapa tuko YouTube hapa hivi. Government kama kwa simu utaniona. Umeona kitu kaa hiyo sasa, utaniona kwa simu tu tukicommunicate. So face to face hapo hivyo mbele ya kamera, ongea na watu. Alafu consistency, same same thing. Face to face consistency kwa YouTube. Sawa, make sure unaongea na watu face to face hivi. Alafu unakuwa consistent. Kama una post video once a week, post once a week. Lakini if you want your channel to grow faster, fast channel, post every day. Especially in the beginning ukianza, kama unaweza make video moja every day, I think minimum ya video length ya YouTube yoga 8 minutes requirement. Naweza sema double that, make kama 20 minutes bala 8 minutes. Make 20 minutes itakuwa poa, 20 minutes ndio ikuwe long enough kupatia ile watch time hours, kwa sababu ukimake video short short itabidi umake mingi, too many short shorts. So kama unaweza make video ya 20 minutes alafu umake 5 day, una post one every day, so kuna hiyo at least ni kama 20 20 20, hii ni kama 1 hour already. Three videos ni 1 hour, sawa? Alafu upate kama watu 500 wa watch hiyo, una adapt to ile total watched hours hiyo toka 4000 watch hours, 1000 subscribers before kuwe monetize. But I think walilower hiyo bar. I think sahii ni kama sijui ni 500 subscribers, kuna vitu zina open up, kitu kaa hiyo. YouTube hiyo taka watu wa create. That's what they want. They want people to create kwa hii platform yao na wa stay. They want them to stay. Create where you create na make people stay watching you. That's what they want. Hata mi sijui kama mwaga na meet hiyo objective yao, but motivation yangu ni different. Niko naongea na wase wengi before nianze Maisha States, au alitaka ku entertain wase na kuwashow wase. So hata mimi deep down inside I love showing you new things, kwa sababu ni vitu nimelearn, they make me happy, I enjoy doing it, alafu na washow. That feels good. Lakini niligundua kuna information ingine watu wa Kenya hawana hiyo information. Hata kama wako nayo ni ile kama hizi ma conspiracy theory. Watu wengi wajuangi difference ya conspiracy theory na truth. Conspiracy theory ni propaganda. So unajua kuna hii design ya news ile, kama wewe ni celebrity, if you make money through attention. Sasa kama wewe ni mtu wa Hollywood, tuseme kama Mike Tyson. Mike Tyson, because he's Mike Tyson, yeye good publicity or bad publicity ina benefit. Either way ina benefit, sababu akuwa na good publicity ana get good reviews, akuwa na bad publicity, still publicity, because he is paid through attention. So even when he has bad publicity, utapata makampuni zitamtafuta juu yeye ndiye ako viral, waongee na yeye kwa sababu ako relevant. Umeona sasa? So watu wengi wanachukua na hiyo trap ya kuwa relevant. They want to be relevant every single day. So watatry kudo good publicity ama bad publicity, either way inawa keep relevant kwa news every day, kwa cycle ya news, 24 hour cycle. Watu wengi hufanya hizo vitu, by the way, watu wengi sana. Hata sitaki kutaja majina, nilikuwa advised earlier on in YouTube usitaje majina za watu, kwa sababu kuna watu hufikiria kama YouTube ni competition, which I understand kuna competition pia ile low key kuna competition. Ukiambia mtu fulani mcollabo na yeye, ataangalia how is it gonna benefit my channel tukicollaborate na wewe. So mi sijui, labda mi ni fala, sijui mi ni YouTube fala, muona kama collaboration ni poa kwa sababu ita expand ile whatever nda learn something from them, they learn something from me, tuta exchange. Muona ile influencer influencing each other to exchange my ideas, kitu kaa hiyo. Na there's nothing as good as exchanging ideas, juu vitu mob nimelearn ni ile nimeenda kuongea na mtu, I thought I was right, then I realized halfway through the conversation I was totally wrong ama I was very ill informed. Alafu ndio through your conversation inani help na learn vitu I never thought I would. Alafu juu ni ile it was so embarrassing that I didn't know these things, na kuwa na ile motivation ya kuilearn. Alafu the more I learn, napata imeni grow, nimekuwa on a better place than I was before. Kama huyu best yangu aitwanga Brad, ule millionaire ule kanaosha Audi yake sometime video earlier this year. Hata kuniuzia Audi, by the way, ni vile tu sahii niko nishabuy gari mingi sana, sijui kama naweza kuongeza gari ingine. Ameniambia, "Albert, I'm selling the car." Hata sijui kama ameiuza. Nimwambia, "Oh mazee." Alisema ataiuza next year. Sijui msikia still anasema, "I'm not selling it next year." Tena amechange mind, atakuuza this year. Ah, watu wadosi waga hivyo. Everything is on sale anytime, it doesn't matter. So niko naenda kumringia ati, "You know what, Brad, I paid off all my debt." Kaambia, "Really?" "Yeah, I'm debt free." Nikamwambia, "Oh, what kind of debt did you have?" Kaambia, "Oh, niko na consumer debt, nini nini." Sasa mimi nimemringia na flex. Sijui mwaga na muscle. Yeah, na flex. Na flex, na flex, flex. They pay off debts. I'm kaniambia, "Albert, there's good debt and bad debt." Kamuuliza, "Okay, what do you mean by that?" "Good debt, it's debt that you get that gives you cash flow. Bad debt ni liability. Good debt ni asset." Ai, alichukua life, alichukua ile ideology yangu akaiflip upside down.
Sababu niko namringia nimelipa debt, nimefurahi. Akaniambia, "No, no, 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 no. That's not how you do it. You have to be in debt." So before alini challenge kwa hivyo, kusema huyu ni Brad. Alafu jua kuna ile authenticity. Mtu akiongea na wewe ile they're not thinking about what they're saying, they're just saying it. Una realize ana ile ill motive. Kwa sababu I think unajua kudanganya, when you're lying to somebody, you have to think about the lie. Alafu you process. So lying takes up more energy than telling the truth. Sijui kama mnajua hiyo kitu. Kama mimi nikianza kuuliza mtoi, naambia, "Hey," tuko na hiyo discussion an hour ago. Naambia, "You guys need to go shower and go to bed." Asema, "Can I go shower upstairs?" Naambia, "No, no, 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 no. I said you need to go shower and go to bed." Akiniambia, "Can I shower upstairs?" Anatry kuni create ya scenario why he can't shower right now. Anatry kuipostpone. So inakuwa na akili mingi, ile akili mingi ile. Umeona sasa? Hiyo si authentic. Ule mkubwa akasema, akaenda akawasha maji, akaanza kushower. So mwingine ndio kama kashower baadaye akakachap hiyo mdogo. Nikamwambia by 9:30 you should be in bed kwa sababu kesho uko chuo. Mimi niko hapa saa ngapi sasa hii? 11:30. Angalia, niko hapa bado. Naenda job kesho. Mnataka man cave? Nimeharibu man cave by the way. Ile topic nilifaa kuongea nimewachana nayo. Juu ilifaa kuhappen ile side nyingine huko. Ni vile hiyo kamera nimechukua lens leo. Leo by the way. Ilifaa nichukue jana nikachelewa. Hiyo lens nimechukua leo. So maybe itakuwa next week. That's why nimedelay hiyo ya huko kwa table huko hivyo. Hey, mpaka nimechanganyikiwa hiyo story. So ukidanganya, it takes more effort kudanganya watu. You have to think about the lie, alafu ndio uambie. But when you're telling the truth, you don't even think about it. Unaisema tu. So alichukua world yangu hivi akaiflip upside down. Nikasema, "Wait a minute. So nimestruggle hii 3 4 years ku pay off debt, nifiki kuongea na msee nimringie, then niambie, 'No, no, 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 no. You need to go back and have debt.'" Oh man, nilifeel kama mjinga. But the aspect alini challenge hivyo na alikuwa authentic. Nikasema, "Let me look it up." Nikarealize enyewe when you're in debt in business inakubenefit in greater things than sala uko in debt. So kuna hiyo difference sasa. Sasa sasa sijui nifanye which is which. Nikasema, okay, wacha nianze kuingia hiyo debt. Mimi nakwambia ukweli kabisa, tangu niingie debt ya business ndio business yangu inaweza kugrow sasa. Sikuwa najua. Kwa sababu huyu akikuja hapo kwa hiyo property ilikuwa yake, aliambia Albert, "Oh, how come you have the oldest truck in the yard?" Kuna hiyo yard yetu matruck zangu wamepanga hivi laini. Kuna kama spots kama ngapi? 11 spots. So yangu ilikuwa the oldest truck kwa hiyo lot. After having that conversation na yeye 2-3 months afterwards, my truck was the newest kwa hiyo lot hapo. Imagine, from the oldest to the newest. Alafu after tena sijui 2-3 months niko na truck mbili. Akaniambia, "Oh boy, Albert, those your friends, takutoa jina, they won't be happy. If they see you that you have two trucks, they have to go buy another truck." And guess what? Huyu best yangu moja hiyo side ingine alienda akabuy truck moja kama yangu ile mzee, kunikopi, yani ilikuwa kama namuacha because ilikuwa ni kama healthy competition. So I think YouTube iko hivyo pia. YouTube iko na ile healthy competition kiasi. Wase wengi you are gonna do part time na understand hivyo kwa sababu unajua kama uko hapa diaspora, hata kama uko Kenya, unajua it takes time. Kama hapa America wanajuanga the value of time iko very high level. So unapata job mingi you have to exchange your time for money. Hata mimi by the way, mi niko business, but mostly I exchange my time for money still. Lakini hiyo money it's higher on a higher level. Why am I doing that? Kwa sababu na exchange my time for money at a higher level, kwa sababu this money is so high. Ni kama sulipwa hapa, the money that I need kama bills iko hapa. So hii pesa hii ya hapa ni expenses, alafu hii profit ni ya kuinvest back in the business. Naelewa sasa? So kuna ile kama sahii profit margin yangu iko hivi, nikidrive truck, expenses za truck zote ni 40% of what I make. Kama ni $100, $40 ni expenses kabisa, expenses, everything paid, insurance, mafuta, kila kitu. Alafu kama kuna dere, dere ni 30%, sawa? Kwa hivyo ni 70. Na baki na ngapi? 30%. So when I drive my own truck, nakula hiyo 30, nakula hiyo 30. So napata expenses zangu ni 40, sometimes ni 30, naongea tu 40 ile kuongeza hizi ma maintenance, kama truck imeenda oil change this weekend, kama saa 6 hivi, kitu kaa hiyo. So hiyo ni expenses na come. So tuseme kama ni 30%. So when I'm driving the truck, I'm getting paid as a driver while the business is making money.
So kile mu do, ile pesa ya profit naiwacha nakaa kwa business, ile ya driver najilipa. Aya, the next truck ya profit nakaa kwa business, ya driver nalipa driver. Next truck profit nakaa kwa business, driver nalipa driver, hivyo hivyo. Sasa so unapata ile profit margin ya business. So the money in the business, because ushalipa bills zote 40%, unawacha ina grow, ina grow, ina grow. Ikifika level fulani unaitoa, unaenda una invest kwa truck ingine, then una repeat the same same cycle tena, una invest, una repeat the same same cycle. Inakaa easy, unaongea easier. Watu wengi wanakuwa na hiyo cold feet. They don't want to make that commitment, they don't want to move, jump the broom, uanze hiyo story ingine hiyo. Sasa unaona the same thing na YouTube. Yani YouTube ni kama life perspective, ile kudo video si lazima iko YouTube. Unaweza una do TikTok, una do mu believe personally, hata kila mtu akiniuliza, na believe vertical videos hakuna mahali zitaenda, hakuna mahali zitaenda kabisa, zita die out. Hii ni mimi tu, my perspective. Maybe niko wrong, I'm totally wrong by the way. Na ile tu in my perspective, maybe najidanganya, I'm lying to myself. Vertical videos hivi, vertical, hakuna mahali zinaenda hizi, zitakufa, they will die out eventually, kwa sababu ni poa kwa advertisement, kwa sababu advertisement traditionally imekuwa very fast moving videos na come zina information in less than one minute. Itabaki kwa advertisement. Lakini in terms of hizi ma long format, my ideas, itakuwa labda ni ile kupull watu in, but si ile permanent. Ile long format will always win, I think so, sababu hata vile macho, tuna macho mbili hivi, tuna macho mbili hivi, kuna ile angle, ile view yetu, ile tunaonanga view, au sema view ya macho ni kama 50 mm lens, kitu kaa hiyo natural. Sina 50 mm hii, kama seme leo na kamera sana, mtu ndio demonstrate. Si hii ni 24, 24 ndio hiyo, alafu na 35, so 50, 50 ndio hiyo, 50 mm hiyo ndio eye level, na 50 iko wide enough hivi. So unapata macho yetu kwa brain iko comfortable ku process kitu iko diagonal, wide, kwa sababu hivi si uona vitu, hatuonangi vitu hivi. Inaitwangaje hiyo format ile? Hatuonangi vitu hivyo, si uona vitu wide angle. So naturally somebody will be comfortable watching something ile iko wide angle than ile iko narrow hivi. So in terms of pulling crowd, shorts ni mzuri, ama Instagram ama TikTok, lakini kwa ideas mingi long format always wins, always wins. Ukiona movie Hollywood iko kwa simu hivi, hiyo ni ile kupull in, but ukienda kwa movie yenyewe itakuwa wide angle. Umeona sasa? Hata niko na lens moja sijajaribu by the way, hata sijui kama naweza make nayo na man cave, labda na experiment baadaye kwa hiyo video ingine. Kuna video nataka kuanza segment ingine hapo ya Biblia. Sasa niuliza hiyo swali. Nilibuy chart. Unaona hii chart? Sijui kama mnaweza iona. Ah, mazee iko overexposed. Niko too bright hapa. Inaitwa, angalia. Inaitwa Christian Denomination Family Tree. Iko overexposed. Ah, lazima ni turn nini kidogo. Ni chart. Ni chart inakaa hivi. Chart. Umeona? Ina show vile denomination. Nimebuy kadhaa by the way. Nilibuy kwa YouTube fulani. Iko wapi logo yake hapa? Hivi. Na go through hapa hivi na wasee ile in case kuna maswali niliulizwa hapa hivi, I think about 3 months ago, ilikuwa spring. Nikaona saba like once wasee watu waanza kuwagiwagi nao, wacha ni go through hii chart. Hii chart nilifaa kudu nayo kwa table pale, ilikuwa video ya leo. Lakini juu ya lens imechukua leo by the way. Nilifaa kuipick jana nikasahau. Ukafunga. So wakifunga jana nikaanza kuchukua leo. Hata leo nimekimbia kuichukua vibaya sana. Nikaona kama 1 hour before afunge. Juu sengi kwa mpaka weekend inaitwa hivyo. YouTube channel inaitwaje? Maze kama mnaweza iona. Hii hapa. Hebu nione kama naweza focus. Hapa hii logo hapa. Inaitwa usefulcharts.com. Ana make hizi macharts. Ina explain kitu, si ati yuko perfect, lakini ana try ile ku bring order ya how the Christian tree ilikuwa shaped over time. Ndai do next week, nilifaa kuido the other side. Nda answer questions za wale wasauliza maswali kama 3 months ago. Naelewa ni 3 months ago. But ilibidi ni abandon kila kitu juu watu wengi walifungua chuo. Unajua time watu wengi walikuwa home. Yani life happens. Kusema kweli, I'm not a full-time YouTuber. YouTube ni part-time. Mimi nakwambia kweli kabisa, I'm a part-time YouTuber. So life happens. Nikafikiri watu wa kufungua chuo, nikianza channel nilikuwa tuko na watu wawili hapa, alafu daughter wangu anakaa na mother yake most of the time. Alikam summer akarudi. Ba akam summer kana kana grandma mama they, na kwa sababu kuna kuzo yuko huko pia nini, no, na kuzo, my niece, my sister's daughter. So hao ni makuzo wao wawili wako na spend time pamoja.
All every day naenda kumuona tu jioni hivi, kitu kaa hiyo. So niko na time kidogo kama weekend, but sahii nikiingia kwa hao hivi, suppose watu wako na homework, so kama mimi na help na homework, math, science, hizo ni mimi. Madhao anashika mtoi. Aya, yes, ala na help na hizi vitu zake, ma art, ma music, manini, mi niko na kana mtoi, so tuna exchange ile, tuna exchange ile. So mi nakaa na newborn, tuna exchange, tuna mtoi mdogo mdogo kama kwa 3 months old sahii. Watu wajui niko na newborn baby. By the way, I have a newborn baby. Sipendi kuweka watoi kwa nini kwa video, inaharibu video, inakuwa for children. So samahani, labda na make video ingine tukitravel travel hivi, kama leo tuko pamoja kwa gari sisi wote, ndio waone, lakini si kitu na kwa mtandao straight up, itaharibu quality ya video. Hii ni adult themes, kitu kaa hiyo. So video leo mazee ndio hivyo. Hii ni backup, hii niko all over the place, hata sijui kama make sense. Sometimes more naanza tu YouTube, ilikuwa YouTube, ilifaa kuwa leo, ilifaa kuwa ya credit score, alafu nianze segment ingine ya kufundisha wase ile ma question niliulizwa spring about Christianity na how the church were formed na kila kitu. Nikabuy chart ndio ni go through ile kama step by step, lakini juu nimepick lens leo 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 leo, lens hata naweza bring, but iko mbali kidogo, niko kama nikienda itakuwa kama 4 minutes hivi before niwaletee. Labda ndakusend video niwashow before ni record. Ndaweka hiyo lens kwa ndai clip niwashow hiyo lens nimechukua leo. Ni lens poa sana, by the way. Mu buy lens, but lens ni expensive, so mu buy according to need, pole pole tu. Na buy moja kama hii nilibuy na kamera ilikuwa hii ni mid range, hii ni mid range hii. Si expensive sana. Okay, ni expensive relatively. Hii kamera nikibuy ilikuwa kama 3000. Hii lens ni 1100, so hii ni 4200, kitu kaa hiyo hivi. Hii cage ni 250, hii cage. So na vile vitu zina add up, so hiyo saida kwa nini 3000, 4100, 4 4500. Si mara moja juu sema hii imenimekia do. Hii kamera hii peke yake hii I think nimelipwa kama tangu ni buy ishaji pay off, imejipay off already. Sikuwa inafanya job kila wiki, but tangu ni buy camera ni kama almost 2 years sahii. Hii imejipay off fully, iko kabisa paid off. Una hiyo sense? So mseme ni kama ati ni kitu si a waste of money, it pays for itself. Hii totally pays for itself. Hata hii nimebuy juzi, hii karibu ijilipe pia. Kuna job ina come next week, itajilipa, itakuwa kama bado kama approximately maybe mbakisha kama, hata nishajilipa somewhat, ishajilipa. I think mbakisha kama 500 hivi. Nikipata another job ilipe 5, itajilipa. So hizi vitu zinajilipa yenyewe, by the way. Ni vile na mimi si full time, mimi ni part time. Hizi cameras, they pay for themselves. Very easy, very easy. Unapata job hapa, unafanya this weekend, maybe 2 weeks after inajilipa yote kabisa. They pay for themselves, so it's a worth investment. Kama hii full frame inisaidia sana. So juu niko na ile nini yangu never changes, my expenses, ile pesa expenses never changes. I know exactly what my budget is, yeah, every month, so that never changes unless tuhame kwa hii hao tuende kwa, I don't think so. Maybe tutahama kwa hii hao, maybe, because hii hao ni 30 year old. Hii hao yetu ni 30 year old, by the way. So we want like maybe a 10 year old, 5 year old house ama brand new kabisa, zero, kwa sababu ina mashida fulani zimekam. 30 year old to replace, kama sasa tuna need to replace driveway, kuna ma expenses to come ku maintain upkeep. Sasa mabala ya kuinvest kwa hii hao, of course we'll get our money back. That's hata hii value hayo tangu, hebu tuone, tukibuy hao ime increase na value yake ime increase na 50,000, by the way, 50,000 tangu tubuy hao. Nikiuza leo napata 50,000 clean, 50,000. Umeona hao kuna vile ni asset from a distance ni asset. Hii hao ni 50,000 imeappreciate. Tumekaa hapa 2 years hivi, imagine on 2 years ime increase na 50,000. So tukirepair repair ma upkeep, that's what keeps it increasing. But mtu akubuy hao iko big kiasi. Tulikuwa na hiyo house siku moja nilikuwa naishi na kina Mbuyu na kina Mother. Hata na hiyo video mahali, sijui kama naweza ipata. Mu make video mob sana, by the way. Inakaa na territory kama sahii, kama wewe ni videographer, photographer, every time una make job una keep backup juu hao ni my clients, they might need the picture in future, kitu kama hiyo. So hii tunaweza buy hao wengine maybe slightly hii ni 2700 square feet hii hapa.
Nikipata kama ya 3800 square feet ama 4000 square feet itakuwa poa sana. Inaweza set man cave vile nataka. Juu mtu try kumake hii ikuwe studio, hii ni bedroom hapa hivi. Lakini supata guests. So nimejaribu imekataa kuingiana. So nataka ile at least kama hapa hii itakuwa living room sasa. I'll still be doing man cave kwa hii side, lakini ile kushow kuna table hiyo side ingine. Nimetry kufilm, sijui kama nimefilm, let me try kuinsert at the end of this video. Uone ile vile nimerearrange kila kitu. So mazee, hii nimestruggle kumake hii video sana by the way. Si ati juu ya time, everything ilikuwa off. Nilikuwa na meeting on Sato, ika end up kuwa more than you can expect. Ili take longer. Nikamiss kuchukua lens. So just sikuwa na lens, singedo ile top down. Kamera moja inaenda hivi alafu ingine top down. Kuna lens moja poa sana, hiyo lens ya inaangalia vitu detail. Ala ndapiga picha sample, ndapiga picha sample uone vile inakaa. Alafu nimekam home leo, ai nimekuwa na shughuli yani hii weekend hata sijapumzika bana. Sasa ndio napumzika saa hii. Hata sika nimekula tu kama few, the whole day nimekula once. Bado niko on diet by the way, ile diet program. But nimekula ile meal yangu sijui kuanzia sijui kama 7 hivi. Late sana. So sawa sema zee, niko job kesho. Namalizia video hapa. Na try tu kucover up hizi, kuna ma questions bado ziko standby. Nimeongea juu ya YouTube leo na hizi job za online tech nimegusia kidogo tu. Niko na manotes full kabisa by the way. Alafu nimegusia ukido YouTube, wala usitaka kudo YouTube by the way. Kama wewe ni Mkenya, unataka kudo YouTube, unataka nikupatie information ile you can talk about, niambie, get in touch. Alafu wala wase wa Al Haul, I will message you again. Nikumessage tafadhali nitumie namba yako ya simu. Kama nakumessage, jua niko na shida kutumia. I'm having a problem na kusaidia do. So nikumessage nitumie namba tena. Kama sita kumessage utapata tu lunch imekuja already, usijali, don't worry about it. But nikikumessage ni ile imekuwa na nini kidogo, I don't know, hiccup, something may happen. Sasa hii video ishaenda 1 hour already. Naangalia clock hapa hivi. Sipendi kuenda over 1 hour. Time hii ni valuable ama vipi? So hopefully ndadu hiyo next week, ndadu hizo ile kama plan video ya leo, hiyo ya hizo ma structure za church, alafu ndakuwa na ndadu na hiyo ya credit, alafu ndadu pia ya YouTube. Oh, by the way, boy wangu aitwa Jojo, ule mliona kwa ule Chams Media, Daring Abroad, ameandika book. Ndio book yake hapa. Unaiona? Inaitwa Rumba Evolution. Ametoboa, yani ameweka kama ile vile rumba ilianza. Yaani, sijaisoma bado, si book kubwa sana. Naisoma though, nikisoma ndamuinterview pia. Wacha nisome kwanza alafu nimalize alafu ndawaambia. Ni book tu inaongea tu manini ma meaning how the rumba evolution from Africa to the world and back home. Unaona? Ana describe tu, alinisainia by the way, alinisainia. Unaona? Amwezi ona, iko too bright, light, iko too bright. Ndio book yake by the way. Rumba Evolution. Ndeka thumbnail kama naweza ka thumbnail, au sijui naweza jipigaje picha. Hakuna mtu kunipiga picha. Shida moja. Nobody, niko peke yangu hapa. Alafu clicker yangu, clicker ndio hii. Acha niwashow. Naweza washow kweli? Clicker yangu ndio hii. Naona hii clicker. Hii. Hapa. Iko na record button tu. Haina ile photo. Labda nijitime alafu hata sijui, I don't know what to do. There's something I can do. At least kwa ile kamera ingine A74 kuna app. Lakini wako update kwa hii ile nini. So kumbuka book ya Jojo, Rumba Evolution. Sasa nimepause 1 minute of silence, 2 seconds of silence. So kama kawaida, if this is the first time you're watching me in this channel, jina langu ni Albert. Maisha States ndio channel. Kama umependa hii video, like. Kama hujaipenda, please hit the dislike button twice. Twice. One, two, twice. You know what I mean? Lakini the best, more important, comment down below. Feedback mazee mu appreciate. Sababu feedback ndio inanijenga. Nyi sema nawajenga, wale wasema nawajenga. Mimi feedback ndio nijenga kwa sababu it makes me a better person. Nikianza hii channel, nikianza hii nini, itwaje? Man Cave. Wasee walinipatia ideas by the way. This everything, hii set na kila kitu. Hii ni idea. Ni nyinyi, you guys, naona from you to me. Nimelearn kwa watu, wamenifundisha, wameniambia kaa hivi, angalia kamera hivi, fanya hivi, everything.
Unajua mtu the same same notebook, by the way, kama hujai notice, ndio hii notebook yangu. Nilianzia, okay, muenda mbele na nyuma. Video ideas ziko nyuma, alafu mbele ni zile vitu nimelearn. So hivyo ni muandika notes zangu. Unaona hapa mbele? Hapa ni vitu na learn. Acha nitoe pen ile ile. Acha niwashow vile mfanya na notes. Ndio nishapita 1 hour, but hapa ndio mbele nakaa hivi. Sawa. So hapa mbele ni vitu zile nimelearn. Learning ideas ni hapa mbele. Front. Angalia page nimeandika kama page kadhaa. Hapa hizi ni vitu nimelearn. Aya, huku nyuma ni zile vitu na nini? Ah, hizi ni, okay, which is which? Hizi vitu ni ideas za ku video, alafu hapa ni vitu na learn hapa nyuma. So angalia vitu nimelearn. Kwa nyinyi, macom everything. Any the reason mtu mia book moja ni ile nikifungua page kama sasa nikifungua page hapa hivi. Nafungua page niseme wacha nifungue hii inaitwa back to back loans. Niliongea hii story kitambo sana, ilikuwa story ya first hii. Nikifungua page nyingine 0 to 1000 on YouTube 2020. Naona everything mmeongea iko hapa hivi. Maisha States Q&A May 13, 2023. Realization is not transformation. Mwona hiyo? Time is money is a very expensive lie. Mwona hiyo story niko naongea hivi. Aya, inaongea hapa hivi weight loss, my videos idea my question ni kwa my secret to success, mass shooting, so mambo ya mass shooting, being involved in an accident in trucking, everything iko kwa hii book. So ni easier kunini. Kwanza ile sema ile realization is not transformation. So ukidiscover kitu, sema kama umediscover mambo ya green card, umekuwa okay, nimejua mambo ya DV 2025, umerealize hiyo si transformational. Lazima utake action ndio upate transformational. So realization is not transformation. Transformation comes when you take action. Hiyo ndio difference. Sawa. So awareness ya green card haimaanishi kuna green card. You have to go and apply for the green card, ndio ikikuja itakutransform. Notes ziko wapi? Kwa hii book. I'm always have this book. Niko na iPad hapa hivi. Naona check, ndio hii iPad. iPad ndio hii. Hii. Sijui kama ita show information yangu. So na hapa iPad ndio, hata mwezi ione iko too bright. Hii ni Maisha States channel hapa. Ndio hii iPad. Check it. Ndio hii. But hii I don't trust this. Itakufa siku moja. Notebook haiwezi kufa. Of course simu ni kawaida. Hii ni Maisha States, hii ni Albert. Naona 11:53, angalia time. 11:53. Kuna story behind this phone. Sina zile nne mbili za job. Hizo ziko na wife sahi. Leo mimi siko job leo. Tuwe na whoever ule ana attend kwa calls ni anakaa na hizo simu. So akona, but nataka ku upgrade hii ni okay. Pia mi hata sijui ni iPhone, hata sijui. Anyway. Ishapita 1 hour. Na ramble sana by the way. Samahani bana, kitu kama nimemiss kitu yoyote nitaimaliza next time. Wasame request man cave sana. Kuna wasa walikuja hii channel juu ya man cave na understand. That's why nasema before nilale, acha ni make sure hii video iko out. So ndaichukua irender the whole night, nikiamka asubuhi itakuwa ready, alafu ndai upload. So mtaiona Monday evening. I think so. Sababu sahii ni Monday morning Kenya. Acha nione Kenyan time. Sahii ni Monday morning, acha nione Nairobi. Sahii ni asubuhi, mnaamka asubuhi, morning. Kama ningekuwa silali usiku ningemake hii video ningemaliza. But because I have to go to bed, ndaiwacha kirender kwa computer, nikiamka asubuhi ni upload, niwache ki upload alafu niende job. Alafu by maybe sometime hivi before jioni, Monday jioni mtakuwa mnaona man cave. Sijui kama nishasema summary. So the first time on watch channel, I hope so nisema hiyo kitu sijui. Kumbuka kusubscribe if you haven't already. Don't be a stranger. Tujuane. Comment down below kama uko na feedback, kama uko na criticism, kama uko na swali. It doesn't matter kama ni ya video at 10 months ago. Comment down below. Kama hujui, niko na promotion ya ma TikTok before lakini nikazitoa. Juu I think everybody knows. Uko na kitu yote you want to get in touch with me, description ya video, every description ya video iko na contacts information yangu yote. Kuna phone number, kuna TikTok, kuna everything kwa description. Usiniulize maswali by the way. Oh Albert, email yako ni nini? Description utaiona. Don't even ask. Hata fungua channel kwa nini kwa computer utaona kila kitu. Description, about, every information iko hapo if you want to get in touch. Nikianza ndio nisema begin, start before you're ready. Nikianza sikuwa na email, sikuwa na kitu yote by the way. Sikuwa na hata na email. Nikafungua email, nikabadilisha jina ya channel, nikaweka simu, so iko na everything. Nimeweka kila kitu information. TikTok unaweza nipata, Instagram unaweza nipata, Facebook ndio bado sijamalizana nayo. Sijui kama naweza confirm, nitaona Facebook.
Naweza fungua Facebook mpya. Vile sipendangi Facebook sana mimi, si favorite yangu. Sipendi vile platform inakaa, sijui juu kuna anyway, in personal opinion, doesn't matter. You guys know what you know. Lakini Facebook si ni WhatsApp. WhatsApp naweza ni call. WhatsApp ni Facebook, ni Instagram, same thing. So ndio hivyo mazee, like the video if you haven't already, subscribe, comment down below, maishastates@gmail.com. TikTok, I just posting video mob huko, but niko na hiyo platform bado. Nataka kuchukua hizi mashots za Man Cave niziweke kwa TikTok nikipata time vizuri, ama nikipata mtu tukiwork na yeye. Nimework na mtu mmoja before, I think alikuwa busy, alipotea. Don, sijui Don alipotea kabisa, sijai muona tena. Alikuwa mpita njia. Labda aliget busy. Hope anadu poa juu alianza channel yake pia yeye. Hope anadu poa na channel yake. Alafu utaka nikupiga shout out. By the way, shout out ni muhimu. I don't even know what to say. Sometimes lazima ni watch video zako kwanza nikupatie shout out, kwa sababu sometimes ni hit and miss, you never know. Kwa sababu unajua kama wewe udu kitu kama mimi, kama udu video kama Man Cave, tuna the similar topics, ita make sense. Tunaambia endeni muone huyu msee anaongea juu ya green card. But kama udu vitu kama za pranks, hapa kuna mimi sifanyangi pranks, itakuwa hard ku naweza waambia wasee waone, lakini hauta get ile the chunk of people you were trying to reach. Unajua ukidu YouTube ningeongea juu story. Wacha ni save kwa hiyo video next in future. But whatever msema ni ile YouTube lazima ujue who are your audience? Who are your audience? Kama mimi audience yangu nilitoka ile Ibra. Ibra alikuwa na show wasee ma place. Nikasema mimi nataka kuwa show the same same place slowly. Si ile faster. Unajua Ibra ni mtu chap chap. Slowly. Because I know these places too. Ni explain ndio wasee understand. Kwa nini? Na hope ukijua vile states inakaa, ukikuja itakuwa easier for you to navigate. Ina make sense? Hii light ni too bright, sijui. Naona kila kitu inakaa white. Sasa basi acha nimalize video hapa basi. Ni kama nasema namaliza na simalizi. Tutaongea basi next time. Nikipata nafasi this week ndaanza hiyo video moja ningefaa kudu kama hiyo ya church, hiyo ni breakdown vile church zilikuwa split from Jewish na kila kitu. Niko na chart by the way ili ni guide pole pole. Alafu na hiyo ya credit score, how to build credit score na kila kitu, ndaongea juu ya hiyo. Alafu naongea topic na B1 B2 visa, visiting visa, hiyo ni immediately what to do, what not to do. Ni vitu nasema acha ni squeeze hii saa hii before time iishe. Ndio sasa ni request ya nangojea man cave vibaya sana. So ndio hii ya kungojea, hii ni ya kungojea hii. Ile tu last minute. Sasa nashukuru sana. See you next time. Peace.